Nasaha24 TV.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu tuliohudhuria wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, utamaduni wetu wa Kitanzania katika sehemu kama hizi huwa hatutengani. Hivyo naamini wapo Waislamu, wapo na wasiokuwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu kuna sehemu anaongea na Waislamu peke yao na kuna sehemu anaongea na watu wote. Ambaye hakusikia akajifanya kiziwi na ambaye hakuona kajifanya kipofu. Lakini kwa ambaye kajifanya anasikia na anaona, maneno yale yalitosha kabisa. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwamba binadamu hekima kubwa tuliopewa tofauti na viumbe vingine, kwamba ni watu ambao tumepewa ilmu. Elimu hiyo ikutoshe kufahamu kwamba maisha yako ya kidunia ni machache na ya akhera ni ya kudumu. Elimu hiyo tu inakutosha kujua hilo. Kwa nini? Hakuna mmoja katika sisi hapa ambaye hajafiwa, hayupo. Sasa ndugu zako wote hao waliokufa, wako matajiri, wako wenye elimu, wako wenye vyeo, wako na wasio na hayo, hawapo. Sasa akili yako hiyo uliopewa itoshe basi kwamba baada ya wao utafuatia wewe. Sasa kama hivyo ndivyo, la msingi nini? Nini? Kila mwenye akili timamu afahamu siku moja wakati wowote ataletwa hapa na ndugu zake wote wataondoka, na mali yake kama ipo hapa, magari na kadhalika yataondoka. Utabaki peke yako wewe na amali yako. Akili yako uliyopewa basi itumie kwa nafasi hiyo, kwamba mimi nitaondoka wakati wowote, na nikiondoka nitaachwa kaburini hali ya kuwa peke yangu, mimi na Mola wangu tu. Afadhali mashehe na wachungaji wakudanganye kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, ukija we hayupo, basi kuliko kukudanganya Mungu hayupo, Mungu hayupo, Mungu hayupo. Leo unakuja hapa unakutana naye, unamjibu nini? Na atakuuliza, nimekuleta katika dunia kwa madhumuni mamoja tu, kunikumbuka mimi. Ma khalaqa aljinna wal insa illa ya'budun. Qur'an ishasema hivyo. Hakuumbwa mwanadamu kwa maana nyingine ila kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu. Lakini ni jambo linalosikitisha sana mpaka sasa kuna baadhi ya Waislamu wanaswali siku ya msiba tu, kuna baadhi ya Waislamu wanaswali siku ya Idi tu, kuna baadhi ya Waislamu wanaswali siku ya Ijumaa tu. Mawaidha ya kizee anasema siku inashuka surati al-Fatiha, yule shetani mkubwa aliweka kilio nyumbani kwake. Watoto wake shetani wakamwambia, baba, vipi leo wewe, mbona una mayonzi? Akasema, leo na mayonzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura na akawateremshia Waislamu sura hii waisome mara 17 kwa siku. Asubuhi ndani ya swala, asubuhi mara 2, mchana mara 4, alasiri mara 4, jioni mara 3, isha mara 4, ukijumlisha unapata mara 17 kwa siku. Usome. Sasa Ibilisi yule anaongea kwamba wakifanya hivi Waislamu mimi nitawapata tena kuwatia motoni, ndio maana nina huzuni. Lakini watoto wadogo au wajukuu zake Ibilisi wakamwambia, baba wewe poa, Kiswahili cha sasa poa, usiwe na wasiwasi, nitawaingia hao katika miguu mpaka kichwani. Wengine wataswali mara 2, wataisoma mara 2 tu kwa siku. Mwingine atasoma wiki kwa mara 2, mwingine atasoma Ramadhani mpaka Ramadhani. Wallahi wa billahi, ndio hali tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi.
Mawaidha yote ya shekhe pale msikitini, lakini wallahi kuna baadhi Waislamu wengine kama alivyosema mwenye shekhe wako nje kwa wanachukulia, wanaona kama swala ya watu wazima vile, au swala ya watu wasio pesa vile, au swala ya watu ambao hawana kazi vile. Mtihani mzito. Sasa wakamwambia Ibilisi wale wanao, akasema sisi tutawaingia hao, hawaswali, hawaisomi hiyo sura mara 17 kwa siku. Uongo kweli? Tunasoma sote hapa mara 17 kwa siku. Marehemu mzee wangu Mwenyezi Mungu amrahamu, tunamtaja kwa wema, Shekhe Uhondo akiitwa, huwa akitoa mawaidha yake anawauliza Waislamu, uongo kweli? Si Uhondo? Alikuwa ni msemo huo. Mwenyezi Mungu amweke mara pema, tunamtaja kwa wema. Sasa ndio hali tuliyokuwa nayo, hususan mtanisamehe vijana. Vijana wengi wanatazama mvi za baba zao, wakiona hivi wanaona mpaka afe baba lini ndo nitaanza mimi kwenda msikitini, lini? Mpaka wamuone mtu meno hana anavaa bandia, lini? Mimi bado nina meno yangu, nitakwenda msikitini baada ya kufa baba huko. Wallahi kijana kafa, mama yake mzazi kamwacha duniani. Uongo kweli? Sasa nini kijana kinakupumbaza? Mauti hayana muda. Malakati mauti na malakati riski, kama waziri mkuu na waziri wa kawaida. Akishamaliza malakati riski, ile jalada nampelekea malakati mauti. Ndugu yetu jana asubuhi kala riziki yake imeisha, ile karatasi kapelekewa malakati mauti. Na mimi na wewe ndio hivyo hivyo, ukila riziki ya mwisho kilichofuata kifo. Hata kama ndani una gunia 100 ulizovuna mwenyewe si zako. Malakati mauti aliulizwa siku moja na wasemaji wakamuuliza, we malakati ilikuwaje? Akasema siku moja nimeambiwa nimtoe mama mmoja mauti roho, yuko jangwani tena mjamzito, kajifungua kitoto kinapiga miguu pale kizima, mimi nimetumwa yule mama nimtoe roho. Wallahi namtoa roho hali ya kuwa nasikitika, huyu mtoto ataokotwa na nani? Na nishapewa amri nimtoe roho mama yake. Nilisikitika. Siku ile tabasamu. Anasema siku ile tabasamu nilikwenda kwa fundi viatu, nikamkuta bwana mmoja kaja na viatu vyake, anamuonesha fundi viatu. Eh bwana, niweke sori. Hii sori weka miaka miwili we. Sio weke kesho kutwa imeisha. Ya miaka miwili nataka kuvaa. Mimi nimetumwa yule bwana kwenda kumtoa roho. Nikatabasamu, wewe unapanga mambo ya miaka miwili, mimi nimetumwa kuja kuchukua roho yako. Sala la Nabii. Hiyo ndo hali ya mauti. Ni kitu cha kujitararisha wakati wowote. Habari ya kesho kesho kutwa mtondo si yako. Si yako. Kila ukiamka asubuhi sema sijui kama nitafika jioni, na kila ukifika jioni sijui kama nitafika asubuhi. Na uwe katika kumkumbuka Allah na kufanya ibada. Hapo ndo utaitwa ulul albab. Kinyume cha hivyo wewe ni upuuzi wa nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insanu fi ahsani taqwim. Mungu mwenyewe katuumba alafu anatusifu. Anasema katika viumbe nilivyoumba wote, mwanadamu nimemuumba katika uzuri. Msemaji mmoja akaniuliza vipi? Nikamwambia, je, wewe unajua kwamba umeumbwa na Mwenyezi Mungu? Akasema ndio. Je, Mwenyezi Mungu mpaka anakusifu kakuumba uzuri? Kama angetaka mazagazago ya hapa haya akakuumbia yako usoni hapa, ungefanyaje? Kila mmoja angekuwa fundi wa kufunga kilemba hapa kuliko mwenzie. Uongo kweli? Lakini Mwenyezi Mungu kwa hekima yake kakupendelea wewe kiumbe mwanadamu, kakuwekea mahala hifadhi. Mwenzako anapita hapa ng'ombe na punda, hali alivyozaliwa ndio hivyo hivyo alivyo. Wewe kakuhifadhi. Ungemkataza wewe Mungu, kwa nini mazagazaga yangu mwaweka hapo? Ungemwona hapo? Yangalikaa hapa shekhe ufundi wa kufunga kilemba na ndani ya gari ukikiweka vibaya bwana mkubwa akichungulia unamwambia shekhe kilemba funga zuri, funga zuri. Mwenyezi Mungu anatisha mabwana. Tutamlipa nini? Leo ukivaa kofia unapendeza, ukivua kofia unapendeza, unalinga tena unakwenda kwa matao duniani, kama una gari unazungusha na funguo hivi. Ukimwona mkweo hutaki kumpa lifi unafunga kioo unaweka chajiza. Mwanadamu jeuri yote umepewa wewe umalize.
Lakini kumbuka kifo.